Wala mwanao anakumbuka kwamba sisi ndio tunakubalia mdogo hapa.
Sasa hivi unakuja na kuondoka.
Ah, sina kwa moja moja sana.
Hapo sasa huu mzigo ukiisha huko ndo kulala mpaka kesho hii tena.
Wewe ile acha kidogo.
Lili, naomba maji ya kunywa.
Eh, mwenyewe. Sawa.
Mchana tena hapa tena mchana tena sana shisha mchana.
Eh? Eh, mchana inapita.
Bana wakubwa ndo wanachukua.
Eh?
Naomba maji ya kunywa.
Ma
Wewe tuendelee habari kwanza za Yanga au za nini?
Sijalipa hela unajua. Unajua kama sijalipa hela?
habari za Simba, sasa za Yanga, mimi Yanga ananihusu nini?
Sasa michele itakuwa maji nitalipa.
Ah, wewe kumbe Simba ndio Simba peke yake hapa eh?
Mimi nakula
Simba peke yako kwenye kikosi hiki.
Eh.
damu
Mama shika. Jioni. Basi hai.
macho yako magumu.
Nakuuliza kwani ni anadaiwaje? Ada 1400. Sasa hivi. Unajua nakupa wewe hela ulipoiangalia.
Kuna mtu alikuwa analalamika, oh, Simba ameachiwa wiki ngapi hawachezi ligi?
Ah, tuseme kitu kimoja.
Hivi mwezi
Sisi shirikisho letu bado lina mapungufu mengi. Ni mengi
mtu
au watu hawana weledi.
madawati yenyewe machache mno kwenye mashirikisho yetu, mtu aliyesoma zaidi form 4.
Sababu leo Manchester United kacheza mechi na Arsenal. Alafu sasa baada ya siku mbili kwenda wapi? Kambini.
We mama wa
Hii kinazaria ni sisi hatuwezi kufika mbali kimpira. Kwa sababu watu hawana uweledi na mpira.
Au ndio itakuwa subiri wao waseme wanasemaje.
Sasa haya hatuwezi kufika.
kuza
Simba yule aliomba mechi
Aliomba
huko unaenda wapi huko?
eh? Na nani wale?
Hapo hapo ndio hiyo ndio faida ya.
Nani hawa?
Mechi ya ligi kuu, ligi NBC.
Eh. Eh.
Yes, hello.
Walimjibu nini sasa?
Hello.
Oh, kama sio ameenda wapi sijui nini. Yuko nje ya muda.
Please tell me about this Samsung.
Wewe bwana,
Tell me. Unajua nikishakuona hela nyingi unajua lazima niongee Kiingereza.
lazima uwe kuna nasema uweledi katika kazi.
Niambie. Eh?
Kwa sababu sisi tutake tusitake, sisi tunafuata sheria za duniani.
Kata simu.
Wenyewe wanasema piga huwa garagaza tupa kwenye reli.
Sisi tunafuata sheria za wale mabwana. Wewe wakati unapanga jambo lako unataka uangalie tarehe hii mnaiweka.
Haitatokea na nini?
Duniani kutakuwa na jambo gani? Wenye mpira wao wana ratiba ipi? Shida ukisema kona ambao umetumwa, sababu umesema ukweli.
Akaujiwe huyo.
Nataka ujiwe katumwa.
Yes, hello. Niambie.
Juzi siku moja nilikuwa nasikia
Sorry, I get the song.
alikuwa anajua mmoja wa watu wa hiyo sekta si TFF wao. Ile habari sikuipata mwanzo wake, lakini yule bwana akasemaje, huyo kijana analopoka tu, umeona balaa hilo, analopoka tu.
Sasa niambie.
Hii kwa sababu imetokea hivi kwa sababu ya mambo ya mashindano ya kimataifa, wiki mbili, mwezi.
Mwanamke ni muogo.
Ukiuza Simba kani kakaa mwezi.
Halo.
Hiyo African Football League mwezi wa 10.
Kwambie.
Kwa hiyo bado sisi tuna watu ambao au sio professional yao, wamewekwa tu na ndugu zao, wakaa wapate ugali.
Na hii itakuwa surprise. Karibu. Karibu niko breakfast.
Sasa jamaa zetu Tanzania,
Ndio.
Kama unavyoniona kwenye
kaa tupate ugali.
Ndio.
profile
Au mengine tuachie sisi.
Wewe kazi yako kusema yes of course, yes.
Kuna ajabu.
au kwenye story.
Ndio lazima mimi sema siliwezi.
Hasa stori zangu mbona like usipendi nini?
Na tuje kwenye timu sasa. Kama mambo haya mambo ya taasisi, tuje kwenye timu yetu Simba.
Eh?
Tusianze kumhukumu yule mwalimu mapema.
Mawefu mnatakiwa mlike kila saa.
Tusianze?
Tusianze kumhukumu yule mwalimu mapema.
Ah, kiwezekana kwangu ndo like nimeiona.
Wale watu kila mtu ana mambo yake.
Poa basi, ngoja niende.
Huyo ni professional, anajua mpira, wana viwango, wana kipaji kikubwa. Tumwache mwalimu kwanza atengeneze naye akili yake ya kuunganisha wale watu.
Kuna kucheki.
Sababu tukiwazungumzia wenzetu, yule mwalimu wao alopita naye alipata shida. Sema yule aliweka misingi, hata yule alokuja kaendelea na misingi ile ile.
Ndio.
Yaani Yanga sasa hivi wakiingia uwanjani hakuna mwangalie nani wa kushinda. Wewe ukifika golini piga.
Ah.
Eh, yaani Yanga ndio ilivyo sasa hivi.
Kwani yenyewe Yanga ndio imeanzisha mfumo huo au kuna sehemu imeiga?
Yanga ndio itakuwa imeanzisha mfumo huo na haijaiga.
Ligi iliyopita kuna timu moja beki ana magoli mawili kama matatu hivi.
Eh,
Kuna klabu moja kubwa kidogo. Au umesahau?
klabu gani?
Klabu kubwa sana na sasa hivi na msimu huu mwaka 2023 inashiriki Super Cup. Beki wake, full beki wake msimu unaisha na magoli mawili au matatu kama sikosei. Au unasemaje mchambuzi?
Usa na majungu. Kama Kapombe au Shabalala.
Na Inonga.
Unaonga baka.
Inonga.
Kuna moja hivi, kuna moja ya mguu.
Eh.
Nakumbuka mimi kama magoli mawili au matatu. Full back. Na golikipa alishinda penalti.
Kwa hiyo katika
Kwamba huku bado watu hawajajuana lugha zao za mpira.
sahihi,
Simba kule kila mtu anajichezea, yani mimi uwezo wangu.
kila mtu na uwezo wake.
Mimi uwezo wangu.
Sababu ukiangalia wachezaji wa Simba wengi wanaonekana kabisa wana kitu.
Utakuta ana uwezo. Mimi Simba ya jana sijaikubali kama hii, japokuwa unaona kama namna gani, na ndio maana mimi labda nichukue maneno ya huyu bwana, msimlaumu sana mapema kocha. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumlaumu kocha, kumkataa kocha. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa
Sijui tena sababu limenitoka tena, ni bahati mbaya. Mwendelezo.
Mwendelezo. Ko
Wa timu yako.
ko
Si ya Yanga? Wewe si unasema Yanga kwamba ndo tayari shako baba mtu. Mimi nakwambia Yanga bado.
eh,
Kwanza mkacheza na Al-Marah. Pale sasa ndio kusoma ndio kucheza na Mashujaa sijui nani.
wenzenu Super Cup.
Asasi Platinum. Watu wanauza maziwa wamemfunga 7 hapo nanili.
mmemfunga 5.
Consistent. Hauna wewe. Mwendelezo, naondoka.
Nikiripoti kutoka Kijiwe Vumbi, mimi ni mtangazaji wako wa Makopa TV, naitwa Abdul Aziz Kong Kong au Zizu. Endelea kusubscribe channel yetu na pia vitu vizuri vinakuja. Cheers now.